Wanaharakati na wakazi wa Wajir wameandamana leo kupinga mauaji ya kikatili ya Gaala Aden, binti wa umri wa miaka 17 na mtuhumiwa Mohamed Kasim. Waandamanaji hao wamepinga kesi hiyo kufanywa na mfumo wa maslaha, wakitaka akamatwe kwa kumtesa na kumchoma hadi kufa baada ya kuishi naye kwa siku 27 baada ya kulazimishwa kumwoa. Mwanahabari wetu Frida Okachi analikunjua jamvi letu la NTV Weekend na taarifa hii ya kusikitisha.
Kulingana na uchunguzi uliofanywa na wanaharakati hao, mfumo wa masla umetumika ambapo familia ya mtuhumiwa imelipa shilingi 150,000 kama sehemu ya gharama za mazishi ya binti huyo na kuanzisha mazungumzo ya fidia ya damu kulingana na tamaduni na mila za Kisomali. Hatua hii imewatia hasira wanaharakati wa haki za binadamu mjini Wajir. Walisikitishwa na familia ya binti huyo kupokea malipo ya ndoa ya kulazimishwa.
Msichana mdogo wa miaka 17 aliuawa na bwana yake, badala ya kupatia raha huyo msichana.
Wanaharakati hawa ambao walibeba mabango na kutembea katika barabara za mji wa Wajir walilaumu maafisa wa polisi kupuuza kumkamata mshukiwa na kumfikisha mahakamani.
It's unfortunate that those whom we entrusted to protect her life are yet to take action. Particularly, I do declare openly here that DCI Wajir West has totally failed.
Walieleza kutoridhishwa kwao baada ya simu ya marehemu kukosa kupatikana, ambayo wanasema ingesaidia kufichua ukweli kwa kuwa marehemu alikuwa anarekodi ukatili aliyokuwa akitendewa.
We need the security apparatus to arrest that man, arrange him before the law courts, and get justice for the innocent girl.
Kwenye taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari na shirika la kitaifa la haki za binadamu nchini, linataka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP na huduma za kitaifa ya polisi NPS kuharakisha kuchunguza na kuhakikisha wahusika wote wa kitendo hicho wanachukuliwa sheria. Pia wametoa wito wa kuimarisha ulinzi wa waathiriwa wa ndoa za kulazimishwa na ukatili wa kijinsia hususan katika kambi za wakimbizi. Frida Okachi, NTV.
Justice.